Kwanza tumekubaliana kwamba hakuna board member ambaye ataruhusiwa kuongea na press, na kama akiruhusiwa itakuwa kwa idhini ya mwenyekiti. Kwa hivyo Hans Pope hataongea. Kama mimi nikimruhusu akaongee jambo, tutakubaliana akaongee jambo gani. Kwa hivyo hilo ambacho amesema tuyaache, sisi tusonge mbele. Kwa hivyo mimi nawashukuru, naomba tena niwashukuru pia Azam na vyombo vyote hapa. Kuna ITV, kuna Champion, kuna Mwanaspoti, kuna Bingwa, kuna Star TV, kuna ITV. Lakini kwa kuwa Azam tuko live, mi naomba nikupe na wewe labda kama utakuwa na swali, kwa nini sitakutendea haki? Kwa nini wewe ni dada yangu na mimi nakupenda sana, na mimi napenda Azam sana. Kwa nini Azam mnatufurahisha? Mnaonyesha haki iko wapi? Ndio hiyo ndio inanifurahisha sana. Na hata kama sisi tunashindwa mamechi, lakini tunaona wapi kuna dhulma, wapi kuna haki. Na hilo jambo lazima nimpongeze sana Abubakar, nimempongeza na wapongezeni nyinyi, muendeleni kuwa analyze hawa ambao wanachezesha, ambao wanafanya makosa. Kuna kuwa na makosa ya binadamu, lakini unajua pale kuna live hapa hapa kuna tatizo. Kwa hivyo nawashukuru sana kwa hilo Azam TV. Kwa hivyo labda nikuachie na wewe kabla unakuwa na swali alafu tumalize.
Mimi nikushukuru sana mwenyekiti kwa niaba ya CEO Mr. Dastan Tido Mhando kwa pongezi hizo, lakini na kwa niaba ya grupu ya Said Salum Bakhresa tunashukuru sana, na hilo ni deni. Ukipongezwa ina maana tunatakiwa kuongeza jitihada kubwa kuhakikisha kwamba tunaendelea kuwaletea kilicho bora. Kikubwa tu kama partners wenu tuendelee kuomba zaidi ushirikiano kutoka kwenu, kwa sababu kidogo ukiangalia kwa sasa ushirikiano kidogo umepungua kutoka Simba, jambo ambalo limepelekea wakati mwingine hata watu wanaweza kuona kama labda Yanga tunaibeba sana.
Yes. Umepungua.
Ni kwa sababu wanatoa ushirikiano. Ukitaka kuingia club kufanya kitu utaomba, utakwenda vizuri. Ukitaka kuona uongozi utaomba, utakwenda vizuri. Lakini kidogo kwenu mkuu, tuzidi kuomba kwamba ushirikiano.
Unajua kwenye lile department tumekuwa na tatizo kidogo, na tunajaribu kujirekebisha, na moja ya ajenda ambayo ilikuwepo jana kwenye bodi ilikuwa ni hilo, lakini kwa sasa mimi nitamwachia CEO ahangaike na hilo, wapi kutakuwa na, yani tunajaribu kumalizana na issue zetu wenyewe ndani kwa ndani, lakini Barbara nakuomba sana nini ushirikiane na vyombo na Azam TV, lakini vyombo vyote vya habari.
Yeah.
So mwenyekiti, hapo kidogo mimi hiyo natokea Champion. Nataka nigusie hapo hapo kwa CEO. Baadhi wengine anakuwa ana support sana, lakini kuna wengine anakuwa kusupport kidogo. Unaweza ukampigia simu akakwambia nitumie message text WhatsApp, una text WhatsApp, piga simu haipokei, lakini kuna wengine anazungumza naye media nyingine. Kwa kama alivyozungumza hapo dada yangu Tinzo, hatu ushirikiano kote, kama anakataa asizungumze kote, mwambie si sawa.
Hapana, hapana, hapana. Mimi CEO, mimi mbele yenu namwambia kwamba atoe ushirikiano na vyombo vya habari vyote. Labda unajua nani CEO unakufanya kazi moja kwamba unajua ana majukumu mengi. Kuna watu wengi pale wamefukuzwa fukuzwa, wamekuwa depleted na staff, kuna pressure kubwa juu yake. Kwa hiyo tumhurumie kwa hilo la kwanza. Alafu hatujawahi kupata CEO mwanamke, yani hii ni historia yenyewe. Kwa hiyo na pia sisi kama wanahabari tujaribu kushirikiana naye na kumsaidia, lakini CEO unajua unaweza kupanga haya matatizo tutayatatua, I promise. Tunajua kuna matatizo na tumeya highlight na tutayatatua, I promise to you. Lakini CEO please, unajua maybe once in a week you should have a meeting with everybody, they get an equal chance, instead of Kurespond mmoja, kurespond mwingine, mwingine amrespond. Kwa hiyo inaonekana kwamba haki haipo pale. Na sisi ni watu wa haki bana, tunamwogopa Mwenyezi Mungu. Nawashukuru ni jamani. Simba nguvu moja.